Habari zenu, tangu mvua inipige kama mwende wazimu, niko hapa tena na lazima tusukume hii maneno ili tukue pamoja in terms of updates. Kwanza nashukuru sana Mr. Riaga for joining Senior Dave kwa hii mission. Hiyo mission ni Mungu tu, sio hata bunduki, sio gun, sio wingi wa watu, ama sio watu wakiwa wengi ndio mission inaendelea. This thing, so long as you trust in Jesus Christ, you trust in God, ya kwamba everything is possible, kila kitu inakuwa sawa. Whatever you are going through or whatever you are passing or whatever happens, Holy God can deliver you. Only God can help you from what's wrong here? Holy God can help you on the it. Holy God can rescue on it from it. Holy God can rescue from it. Why am I saying this? You can talk how you want. You can talk the way you want. You can write stupid messages the way you want. Unaweza leta hiyo mkono yako kombo ukiandika message ya pumbafu the way you want, which I know wale bado wako na mkono kombo kama mkwaju ya Baba Kafue bado wataandika pusi. Mara ho fanya content yako. Mimi nafanya analysis, sifanyi content for your information. That's number one. Number two, I've not forced you to comment on my analysis, or I've not forced you to watch. That's why I always say everything happens with God's times. Mungu ndiye ana kila kitu kinachofanyika hii dunia, Mungu ndiye anapanga. Unaelewa? Hata huyo CS, Mungu bado amempenda tu. Manake huwezi niambia mtu ameshikwa na polisi anaenda na ua hadi polisi, ametoka kwa cell alafu anaenda kuua yule polisi amemtoa. Ndugu yangu, hadi bado ako hai hadi sasa. I don't want to see you alive. Hey. Okay. You will talk how you want, all the way you want. But ujue, your comment or what you think cannot change anything. What are you bringing on table? Yes. Umeoleka, uko na bwana ama uko na bibi. Wewe mwanaume, ni nini unaleta kwa table? Wewe mwanamke, what advantage are you adding to your husband? What benefit are you adding to your husband? Or what benefit are you adding to your woman? How you stay? Or which benefit are you adding to your family or to someone? My good fans, hey, I want to ask a question. Very simple. Madungumuni, sijui dungumuni. Wakati boy amenipiga huko. I called, I called, I called, but penye nimeona haikuwa rahisi kushika. Nimeona Ndolo ako chini ya bahari. My question, simple. Mimi unajua mimi sitakangi ujinga. I need to ask straightforward question and I need an answer. If I may ask, very simple and straightforward question. Kwani Chorea no, Bravo alikuwa kwa bahari, kwa Indian Ocean ama alikuwa wapi? Sija watch your video. I have so many analysis to do. As well as I say last time, soon on few how many days to Thursday, on Friday, acha niwache na hapo. Let me ask. Bravo alikuwa kwa bahari ama mfalme alikuwa kwa bahari? Ni nini Ndolo amefuata kwa bahari? Simple question. Can someone ask or can someone reply or can someone give me an answer? Why Ndolo ameanguka kwa maji na ameenda kufuata nini? Mambo ya bahari waachie watu wa Nyanza na watu wa Coast. Mambo ya bahari, Lake, Indian Ocean achia watu wa Nyanza na watu wa Coast Province. Mambo ya river wachie watu wa Nairobi, wachie watu wa River Yala. Why do you want to give us problem? Umenona. Hata ukizimizika hauna ile nini ya maji. Ukiziba ama ukizibwa ama ukizikwa, ukienda chini ya maji ni ngumu. We ni heavy, you are so much heavy. So don't risk your life. We are mourning and we are very so and we are very sad. Not even mourning. We are sad waiting for Baba Senior Dave and Jared plus Maid. Don't add us another problem. Bye bye, and let's meet to the next episode.